Chaguzi ndogo zilizofanyika maeneo mbalimbali nchini jana zilionyesha mwelekeo mpya wa kisiasa, serikali jumuishi ikinyakua ushindi katika maeneo mengi yaliyowaniwa. Leo katika uzinduzi wa barabara ya Rironi Nakuru Mau, Rais William Ruto aliwaambia wakazi wa Kiambu kuwa matokeo hayo ni taswira kamili ya namna muungano huo utakavyokabiliana na upinzani mwaka 2027, akiwataka wapinzani kutafuta sera zenye manufaa kwa wananchi badala ya misemo isiyo na mwelekeo.
Saba, si ndio? Ya ubunge na Senate yote saba ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, si ndio? Unajua kuna watu Kenya hii wamezoea maneno, wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana ajenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera.
Is
Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Sasa niwaulize watu wa Kiambu, wacha mimi nawaulize, na mimi nataka niwaambie, hakuna kitu watasema. Hawajui mambo ya barabara, hawajui tutapata afya namna gani, hawajui affordable housing itajengwa namna gani, hawajui mambo ya SHA itaendeshwa namna gani, hawajui highway kama hii itajengwa namna gani. Nyie mnanielewa? Wanajaribu kutuuzia ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi tayari nishawaambia. Mimi tayari nishawaambia. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term Kasongo na must go,